Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Uchungu wa mwana. Leo siku ya tarehe 26 tuna zoezi la baraza. Baraza hili litakuwa ni baraza maalumu la uchaguzi wa kamati ya utekelezaji ya wilaya. Hii kamati ya utekelezaji ni muhimu sana katika jumuiya kwa sababu ndio inaosimamia na kutengeneza kila kitu kwenye vikao. Lazima ianze kamati tendaji, inakuja kamati ya utekelezaji, ikimaliza kamati ya utekelezaji inakuja baraza. Kwa hivyo ni siku ya leo ni siku muhimu sana, siku muhimu sana. Tunachagua kamati yetu ya utekelezaji. Baada ya hapo utakuwa uongozi umekamilika. Sawa. Tumetafuta siku sahihi na kila mtu awe na nafasi, kwa sababu siku ya leo ni muhimu kwa kila mjumbe, kwa sababu kumchagua kiongozi ni kitu muhimu sana, na umchague kiongozi ambaye anakwenda kuwa kiongozi, sio bora kiongozi. Kwa hivyo tulijipanga vizuri, tukifanya tathmini nani na nani atafaa kuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji. Kwa hivyo leo ni siku muhimu na siku ambayo tumepanga tumalize zoezi hili ili tuweze kupata viongozi watakaokuwa sahihi kuiongoza jumuiya ya wazazi.
Ratiba hii ya baraza, wazazi mnalipi ambalo labda mnaazimia kulitekeleza baada ya hili?
Ni mengi kwa sababu uongozi utakapokuwa umekamilika tuna mengi ya kufanya, kwa sababu ukitizama viongozi wetu kuanzia kwenye matawi, kata na wilaya, wengi wao ni wapya. Kwa hivyo tukimaliza zoezi hili tutaanza kujipanga na kuanza kufanya semina mbalimbali ili kuwapa uelewa viongozi waliochaguliwa wajitambue kwamba wao ni viongozi na nini wanatakiwa kufanya kwenye maeneo yao. Kwa hivyo tutafanya semina mbalimbali, tutafanya mafunzo mengi tu ili tuweze kutengeneza jumuiya imara ambayo inakwenda 25, 24, 25 kwenda kupambana vita ambavyo tunavitayarisha sasa. Kwa sababu hili ni jeshi. Jeshi hili linatakiwa lipate mafunzo mbalimbali, liimarike. Tunapofika kwenye chaguzi zetu za 24, 25, kila mtu ajielewe nini anafanya na kitu gani anatakiwa kufanya ili tuweze kushika dola tena. Lakini sisi tuna mipango mikakati tumeshaipanga. Sisi jumuiya ya wazazi, baada ya zoezi la leo, kamati ya utekelezaji tutakaa kuunda. Tunataka kuunda kamati mbalimbali. Na hizi kamati tayari tumeshaziweka sawa. Tutakuwa na kamati ya uchumi, mipango na fedha, lakini vile vile tutakuwa na kamati ya malezi, mazingira ambayo itasimamiwa na EMA, lakini tutakuwa na kamati ambayo inakwenda kuendeleza jumuiya ya wazazi. Itashughulika na watu, kuingiza watu wanachama kwenye jumuiya, lakini ulipaji wa ada na mambo mengine ya kuimarisha chama, vikao vya mara kwa mara kwa tarehe zilizopangwa, itakuwa inasimamia hayo. Kwa hivyo jumuiya sasa itakwenda kuwa jumuiya ya aina yake, kwa sababu kila kamati itakwenda kukaa na kutizama jinsi gani eneo lake linafanya kazi. Kwa hivyo tuna kamati ya kuhakikisha kwamba wanachama wanaingizwa, lakini je, vipi wanalipa ada? Lakini ni vipi tunajipanga vizuri kwenda 24, 25. Na viongozi walioingia tunataka tuwaweke sawa kwamba kuingia kwenye uongozi sio umeitwa kiongozi mara mwenyekiti, oh mimi katibu, mimi ema. Unatakiwa uwe kiongozi unaokuja kutetea jumuiya na chama chake, kwa sababu isijefika wakati ile tunaamshana saa 6 ya usiku, saa 7 mtu anakuambia anaumwa, sina nafasi. Hapana, hili ni jeshi mzee, chama chetu kama jeshi. Napofika wakati wa vita, vita mbora.
La mgambo limelia, limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Wowo, tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye. La mgambo limelia, limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye. Tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya
Ile Taji, baraza kuu na baraza la wadhamini wazazi, twende.
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi, aujuaye mzazi, aujuaye mzazi. Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana.
Karibuni sana kwenye baraza maalum lenye agenda moja kuu ya uchaguzi ya kukamilisha nafasi zile za kamati ya utekelezaji ya wilaya ya Ubungo. Ndugu zangu, tumechukua muda kidogo kukamilisha zoezi lile kwa sababu ya mambo ambayo yametuingilia kwa njia moja ama nyingine, hasa misiba ambayo imekuwa ikitukumba kwa njia moja ama nyingine, lakini inawezekana ilikuwa ni mpango wa Mungu kuja kufanya siku na wakati kama leo. Uchaguzi huu si sawa na uchaguzi mwingine, ni uchaguzi ambao ina namna yake, kwa sababu ni uchaguzi ambao una maelekezo, kwa maana kwamba kwa mfano leo mimi nitakuwa mwenyekiti, niwalete watu sita mbele yenu ili muweze kunichagulia watu watatu, na katika wale watu watatu ambao mtakuwa mmechagua, basi wataunganika na wale wa baraza waliochaguliwa siku ya mkutano mkuu. Mtafanya tena uchaguzi muweze kunichagulia tena watu wanne wa kamati ya utekelezaji. Ndio maana nasema kwamba uchaguzi wa leo ni uchaguzi wa namna yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye kazi. Ni kazi ndogo, ni kazi nyepesi ambayo kwa hekima yenu tunaweza kumaliza haraka sana. Kwa kusema hayo, niseme kwamba kikao nimekifungua na mtamkabidhi tena huyu mjumbe kutoka mkoa ili aweze kuendelea. Karibu.
Asante. CCM oye! Uchungu wa mwana. Ndugu mwenyekiti, katibu, viongozi waliokuwepo meza kuu, waheshimiwa sana wajumbe wa baraza wilaya yetu ya Ubungo, na asalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu viongozi, mimi kwa majina naitwa Busoro Pazi, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Nimekuja hapa kwa ajili ya kusaidiana na nyinyi kulikamilisha zoezi hili la kuwapata viongozi wa Jumuiya ya Wazazi kwa ngazi yetu hii ya wilaya katika wilaya yetu ya Ubungo. Kwa hiyo ninaomba tupate ushirikiano wa kutosha.
Sema baada ya hayo atatoa yeye, baada ya hapo atatufungia kikao chetu. Asante. Mwenyekiti, karibu.
CCM oye! CCM oye! Waheshimiwa wajumbe wa baraza maalum, waheshimiwa viongozi walioshinda, kwanza hongereni sana na Mungu awasaidie. Mmepita kwenye mchakato mzuri, maana mmeona wenyewe. Kwa hiyo nasema Mungu awasaidie ili muweze kufanya kazi ya jumuiya. Ndugu zangu, kwanza awali ya yote ninamshukuru kiongozi wangu kutoka mkoa ambaye alitumwa kwa ajili ya kusimamia uchaguzi huu. Namshukuru kwa busara zake ambazo amezitumia kwa ajili ya kusimamia uchaguzi huu, umeisha salama. Na mimi niseme kama mwenyekiti wenu kwamba uchaguzi huu umekwisha. Ndugu zangu, tuna vitu vingi vya kufanya kuliko vitu vidogo vidogo ambavyo tunahangaika navyo. Tuna deni kubwa ndani ya jumuiya. Kila kata ina deni kubwa juu ya jumuiya waliomchagua. Kila aliye mwenyekiti, kila aliye katibu katika kata yake ana deni kubwa. Na unajua unapochaguliwa siku hazikawii. Fanya kazi ya jumuiya. Kuna vitu vingi vya kufanya. Kuna miradi mingi nataka ubuni kwa ajili ya wale watu ambao wengi ndio na watu. Kuna shughuli nyingi za kufanya ndani ya shule, ndani ya sekondari, mazingira ambayo inahitaji nyie wenye viti na makatibu na maema na viongozi na baraza lenu mfanye, kuliko vitu vidogo vidogo ambavyo tunashindana navyo ambavyo havitatusaidia. Ninashukuru kwa sababu viongozi wangu wengi wa jumuiya ya wazazi ngazi ya kata, wengi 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 wengi, tuseme wote ni watu ambao naona wanatuelewa.
Naombeni sana. Mimi leo nimefurahi kwa sababu nilikuwa sina watu wa kufanya nao kazi.
La mgambo limelia limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Wowo, tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye. La mgambo limelia limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye. Tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Ile kamati ya utekelezaji, baraza kuu na baraza la wadhamini, wazazi twende.